Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. Aendelea Sheikh Muhammad ibn Jamil Zainu rahimahullahu ta'ala katika risala yake hii ya Siyamu Ramadhan. Kichwa cha habari kinasema mubtilatu sawm, venye kubatilisha funga. Yaqulu rahimahullahu ta'ala, ma yubtilu sawma qisman, vile ambavyo ni venye kubatilisha funga viko aina mbili, vigawanyo viwili. Akaika alif, ma yubtiluhu wa yujibu alqadaa faqat. Ma yubtiluhu, kuna kisu kigawanyo cha kwanza ni kile ambacho vile vyenye kubatilisha saumu, lakini wayujibu alqadaa, pia inawajibisha mtu aje alipe. Vitu hivyo akifanya saumu yake itabatilika, pia inamwajibikia yeye kuja kulipa faqat, basi. Wa huwa navo, awalan, cha mwanzo al-aklu washurbu wat-tadkhinu amdan. Al-aklu kula, washurbu na kunywa, wat-tadkhin na kuvuta sigara, amdan kwa makusudi. Kadhalika asema katika mabano, wa alayhi taubatu halan, na ni juu yake kutubia mtu huyo halan, muda huo huo, juu yake kutubia mtu huyo muda huo. Wa alayhi taubatu, na ni juu yake ni lazima mtu huyo kutubia halan, muda huo, yani fauran, haraka atakiwa atubie. Jambo la pili, thaniyan alqai'u amdan, mtu kujitapisha kwa makusudi. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, waman istaqaa fa alayhi alqada, na yeyote yule atakayejitapisha basi ni juu yake kulipa. Kwa mazingatio, al-ibratu khurujul qai, mazingatio ni kutoka yale matapishi. Ama yule ambaye hajajitapisha kwa makusudi atakiwa endelee na kufunga kama ilivyokuja katika hadithi, man dhara'ahu alqayu, yoyote ambaye itakaomshinda yeye tapishi, wa huwa saimu, na hali ya kuwa amefunga, falaysa alayhi qada, mtu huyo hana yeye kulipa, yule ambaye tapishi limemzidia. Ama yule ambaye amejitapisha kwa makusudi, saumu yake imebatilika. Naam, barakallahu fikum. Anasema sahihun rawahu al-Hakim wa ghayruhu, hadithi ni sahihi, amepokea al-Imam al-Hakim na wengineo. Thalithan, jambo la tatu, al-haid wan-nufasa au al-haid wan-nifas, hedhi na nifas. Al-haid hedhi au nifas au nifas, hivi ni venye kubatilisha saumu. Walau fi lahdhati al-akhira, hata kama ni katika muda wa mwisho. Al-lahdha ni ule muda wa al-akhira wa mwisho, au luhaidha, muda mdogo wa kuzama jua, kabla ghurubi shams, kabla kuzama jua akapatwa na hedhi. Mfano jua bado dakika mbili au dakika moja akapatwa na hedhi, basi somo yake imebatilika. Walau luhaidha, hata kama ni muda mchache kabisa. Kwa alhaidh, hedhi au nifas, au nifas ni venye kubatilisha saumu. Walau fi lahdhati al-akhira, hata kama ni katika muda wa mwisho, kabla ghurubi shams, kabla ya kuzama jua. Ba, jambo la pili katika vile qismu mbili, ambayo alqismu thani, kigawanyo cha pili, ma yubtiluhu wa yujibu alqadaa wal kaffara. Ma yubtiluhu ni vile vitu ambavyo vyenye kubatilisha saumu, lakini wa yujibu alqadaa, na ni vyenye kuwajibisha kulipa. Kadhalika wal kaffara, na kafara, maana yake atalipa hiyo saumu kisha pia atatoa kafara. Wa huwa nayo ni aljimaa, kufanya tendo la ndoa, la ghaira inda aljumhur, si kitu kingine mbele ya wanachuoni wingi. Jumhurul ulama, wanachuoni wingi wanaona kuwa lenye yani ulipe saumu kadhalika na kutoa kafara nini, Aljimaa, tendo la ndoa. La ghaira inda aljumhur, hakuna nyingine mbele ya wanachuoni wengi. Alkafara, tunayo kafara yenyewe ni nini? Anasema rahimahullah, atqu raqabatin, ni kutoa mtumwa akamwachia huru wa kike. Lakini atqu raqabatin, mtumwa wa kike kumwachia huru, au saumu shahrain, au kufunga miezi miwili mutatabi'ain, lakini yenye kufuata miezi hiyo miwili, mutatabi'ain, yenye kufuata. Kwa atafufuliza mwezi wa kwanza na mwezi wa pili, kwa sababu mwenye kutoa adabu. Au it'amu 60 miskina, au kulisha maskini 60. Hapo katika mabano akasema wa ba'dhum, na baadhi ya wanachuoni ishtarata tartiba fil kafara, wameshurutisha utaratibu katika kafara. Maana yake kwanza atqu raqabati, umefahamu? Ukikosa ndio saumu shahraini mutatabi'ain, ukikosa huna uwezo basi au it'amu 60 miskina, maana yake kwa utaratibu. Kwa baadhi ya wanachuoni ishtarata tartiba fil kafarati, wameshurutisha utaratibu katika kutoa kafara. Naam, tuendelee kidogo, barakallahu fikum. Umurun, mambo ambayo la tufsidu sawm, hayaharibu funga ya mtu. Awalan, la kwanza, al-aklu, kula, au shurbu, au kunywa, nasian, hali ya kuwa mtu ni mwenye kusahau, hii haifunguzishi. Au mukhtian, au amekosea maskini afahamu, au mukrahan, au ni mwenye kutezwa nguvu, kalazimishwa ale. Fala qadaa alayhi, mtu huyu hatolipa, wala kafarata, wala hana kafara, hatolipa wala hatotoa kafara. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aposema, man nasiya wa huwa saimun, yeyote atakayesahau aliyakuwa ni mwenye kufunga, fa akala au shariba, akala au akanywa, faliyutimma saumahu, basi na atimize saumu yake. Fa innama, hakika si vinginewe, au hakika si vinginevyo, at'amahu Allah wa saqah, Allah at'amahu Allah, Allah ndio alimlisha, wa saqana ndio alimnyesha, ndio alimnywesha. Kwa hiyo mtu akisahau akala kimakosa au kwa kusahau au kuteza nguvu, basi somo yake bado ipo. Muttafaqun alayhi. Ba asema hadithi nyingine atoa ushahidi, inna Allah, hakika Allah, wadaa an ummati al-khata, imeandikwa al-khata, hiyo ni makosa ya matba, yani uchapishaji, yani sahihi hapo maana kuna mansubu, yani pana fatha al-khata, ondoshe dhamma ka fatha juu. Wanisyana wa mastukrihu alayhi, asema inna Allah, hakika Allah, wadaa an ummati, ameondosha, kwa sababu wadaa an inakusudia tajawaza, ni ile kusamehe, au khaffafa ni ile kukhafifisha, kufanya takhfif, au rahimaha, au Allah amearehemu, amesamehe. Kwa inna Allah wadaa an ummati, hakika Allah ameondosha, amesamehe katika umati wangu al-khata, kwanza kukosea Allah amesamehe, wanisyan kadhalika kusahau Allah amesamehe jambo hilo, wamastukrihu alayhi, na yale ambayo umati wangu wametezwa nguvu juu yake mambo hayo kuwafanya. Mtu amelazimishwa lazima ale au atapigwa bunduki, basi atakula. Sahihu, rawahu Tabarani, afana Allah wa iyyakum. Jambo la pili asema alqayu biduni ta'ammudi, kutapika pasina na kukusudia, na hii tumeelezea kule kidogo. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man dhara'ahu alqayu, yoyote ambaye itakayomshinda yeye tapishi, wa huwa saim, na hali ya kuwa ni mwenye kufunga, falaisa alayhi qada, mtu huyu basi hana kulipa. Na hii hadithi tumeisoma kule, sahihu rawahu al-Hakim. Kwa mtu ambaye tapishi limemshinda basi atakiwa aendelee na nini? Somo yake. Ama yule mwenye kujitapisha ndio ambaye somo yake imefanya nini? Imebatilika. Jambo la tatu, thalithan, alqiblatu lizawja, kumpiga au kupiga busu kwa mke. Alqibla ni ile busu, kupiga busu lizawjati, kwa mke, haifunguzishi. Lisheikhi washab, kwa mtu mzima, washab, na kijana. Idha lam tuaddi liljimaa, ikiwa jambo hilo halitopelekea katika Kufanya tendo la ndoa. Ama kama litapelekea katika kufanya tendo la ndoa, basi atakiwa aliache. Kwa idha lam tuaddi liljimai, kama halitopelekea jambo hilo katika kufanya tendo la ndoa. An Aisha radhiyallahu anha, kutoka kwa mama Aisha Allah mwenye radhi, qalat, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuqabbilu wa huwa saim, ilikuwa akitupiga mabusu na hali ya kuwa ni mwenye kufunga. Wa yubashiru wa huwa saim, na ilikuwa akitukumbatia na hali ya kuwa ni mwenye kufunga. Lakini asema wakana amlakakum, hapo imeandikwa amlakukum, lakini sahihi wakana amlakakum liirbihi, yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa yeye ndo mwenye kumiliki, yeye ndo mwenye kumiliki zaidi kwenu nyinyi, liirbihi, ya nini? Sehemu yake ya siri, ai udwihi, ni ile sehemu yake ya siri. Maana yake Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ni mwenye kujimiliki zaidi kwa shahawa, kwa matamanio. Rawahu Muslim. Kwa kama mtu hajiwezi matamanio yake, basi asifanye hivi, asifanye alqubla, asipige busu, kadhalika asifanye almubashara, kukumbatiana na mke wake, kwa sababu huenda akashindwa, kwa sababu shahawa zake haziwezi. Rabian, jambo la nne, alihtilam naharan walau kharaja almani. Alihtilam ni kuota, mtu aota afanya tendo la ndoa nahara, mchana tena, walau kharaja almani, hata kama akatoka na manii, lakini katika ndoto mchana wa Ramadhani haifunguzishi. Khamisa, jambo la tano, khuruju almanii, kutoka na manii, min ghairi ta'ammudin, pasina na kukusudia, au qasdin, ndio hiyo moja, au kukusudia. Ka an yufakkira fayanzil, mfano ni kuwa akifikiria kisha ile manii akatoka, afikiria masuala ya tendo la ndoa kisha manii akatoka, basi hayafunguzishi. Khuruj almanii, kutoka na manii, min ghairi ta'ammudin au qasdin, pasina na kukusudia. Ina maana moja na kukusudia, ka an yufakkira fayanzil, mfano akawa anafikiria kisha akateremka au akateremsha manii. Sadisa, la mwisho kwa leo asema taakhiru ghusli aljanabati au alhaid au an-nifas min al-layli ila ba'da tulu'i al-fajr walwajibu ta'jiluhu lis-salah. Anasema rahimahullah, taakhiru ghusli aljanaba, kuchelewesha kuoga janaba haifunguzishi. Na hili swali linakuja sana, vipi mimi nikiamka na janaba na adhana ya pili tayari somo yangu ipo? Naam, ipo, lakini ndio takiwa ukaoge ndio swali. Kadhalika alhaid, hedhi au nifasi au nifasi, min al-layli, kutoka usiku, ila ba'da tulu'i al-fajr, mpaka baada tulu'i al-fajr, mpaka baada kutoka alfajiri ya kweli. Akusudia hapo alfajr, alfajr as-sadiq, ishatoka alfajiri ya kweli, lakini mtu akaamka na janaba, basi aruhusiwa, somo yake ipo, atakiwa aoge tu. Kwa hiyo anasema kufanya taakhir ghusli, yani kulichelewesha josho, haina shida jambo hili. Lakini huko mwisho akasema wal wajibu ta'jiluhu lis-salah, ililo la wajib ni mtu kuharakisha kwa ajili ya sala, asike na janaba, bora zaidi aharakishe ili kwa ajili apate kusali. Allahu a'lam bi ahkamihi wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu.